Hii ikiwa semina yetu ya funga mwaka tumefungia mjini Tabora.
Lisalira munda kutogwa mukima kwiho winawe munyumba aleke kukwehera mihayo. Lisalira munda kutogwa mukima kwiho winawe munyumba aleke kukwehera mihayo. Magomvi ga munyumba igaya budehero hamucheki kila lwisi makofi mibanda ihulula fiseme. Magomvi ga munyumba igaya budehero hamucheki kila lwisi makofi mibanda ihulula fiseme. Widaye nenda kwenu Malaysia, tuombe Mungu muweza amama igolo ni igolo tulaseka. Widaye nenda kwenu Malaysia, tuombe Mungu muweza amama igolo ni igolo tulaseka. Vapalalira kuyanza nene na yanza bingi wolo kuwisabu ninga fiyumbi na fiyumbi. Vapalalira kuyanza.
Majina yangu naitwa Ramadhani Abdalla Makungu, ni fundi umeme kutoka mkoa wa Tabora, manispaa ya Tabora. Awali yote tunapenda kushukuru GEARED Consulting Engineering kwa kutoa elimu sehemu mbalimbali. Leo hii umetufikia Tabora. Tunapenda tuwashukuru sana. Hivyo basi tunaiomba serikali iweze kuungana na kampuni hii iweze kutoa elimu zaidi kulingana na mitaala iliyopo, waweze kufanya mabadiliko hayo kwenye vitabu ya mitaala kama mabadiliko yanavyosema kulingana na standardi zetu za British Standard.
Naitwa Norbert Ernest Kasomo, nimetokea wilaya ya Uyui, kijiji cha Kigwa.
Okay, vizuri, nimekuona umekuwa mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria kwenye hii semina. Vipi, kwa nini uliona kulikuwa kuna umuhimu wa kuhudhuria?
Nimeona umuhimu wa kuhudhuria. Nimeangalia sana kwenye vipindi vyenu, nikafurahishwa namna mlivyo.
Sauti tafadhali.
Sasa niliposikia mpo Tabora, niliguswa kufika na kuhudhuria kuwaona live.
Kwa majina naitwa Vincent Sabinus Butuza, natokea mkoa wa Kigoma. Kwa semina hii kwa kweli imeweza kutufundisha mambo mengi kama mafundi, kwa sababu kuna changamoto nyingi tunazo katika kazi, lakini semina hii imeweza kutusaidia mambo mengi. Kwa hiyo ningewashauri wenzangu ambao waliokuwa ambao hawajafanikiwa kufika katika sehemu hiyo kwenye mikoa mbalimbali, kwa mfano kama Kigoma kuna wadau ambao hawajafika. Kwa hiyo semina hii itakapofika kwao, ningependa wajitokeze kwa wingi, kwa sababu kuna mambo mengi wanaweza wakajifunza.
Kwa majina naitwa Hassan Ali, natokea Urambo, Tabora. Mara ya kwanza kuhudhuria semina kwa sababu bado ni mchanga. Nadhani hii GEARED Consulting Engineering ni miongoni mwa kampuni ambazo kidogo zinaonyesha changamoto na hamasa katika mafundi mbalimbali katika mikoa tofauti. Hivyo basi tunaomba waendelee kupata moyo wa kutembea pia mikoa tofauti tofauti, lengo mafundi na watu wengine wadau wa umeme waweze kupata ufahamu mkubwa, kwani mafundi wengi wanafanya kazi pasipo kufuata principles za ufundi.
Kwa majina yangu ninaitwa Baraka John Peter, ni fundi wa umeme kutoka Nzega. Kiukweli sijutii kabisa na sionee uchungu kwa sababu nimepata faida mbalimbali kuwepo hapa. Na nilikuwa na hamu kubwa sana. Hata kule kwetu niliwaambia kwamba nitafanya vyote, na hata leo nilipaswa kuwepo Sikonge, lakini niliacha safari ya Sikonge kwa ajili ya kuja hapa kusikiliza nini kinaendelea hapa.
Kitu gani kizuri kimekufurahisha kwenye mfululizo wa vyote vilivyokuwa vinaendelea hapa?
Kikweli mtoa mada yuko vizuri.
Kwa majina naitwa Ezroni Sylvester Fabian, natokea Mwanza, wilaya ya Nyamagana. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuhudhuria semina hii inayotolewa na kampuni yenu. Vile vile nimejifunza mambo mengi sana ambayo nilikuwa siyafahamu, kama jinsi ya color code ilivyo, jinsi ya upimaji wa installation test, mambo mengi nimejifunza, nimefurahia. Nilikuwa naomba kama mtapata wasaa mwingine mje na kwetu Mwanza ili tuweze kujumuika kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Joseph Lutonja Paulo, ni contractor kutoka Nzega, kampuni ya Mokibao Electrical Company Limited. Leo nina mwaka wa 12 nafanya umeme. Kitu ambacho umeme kimenifanyia ni kwamba kimeweza kunisaidia kwenye maisha yangu, nasomesha wadogo zangu, lakini pia mimi mwenyewe naendesha maisha yangu na pia nasaidia watu wengi wengi wanakuja pale nawafundisha vijana na wenyewe wanaweza kujikimu kwenye maisha yao. Semina kwa mafundi ni muhimu sana. Kwanza zinasaidia kutufundisha vitu vipya ambavyo viko kwenye industry ya umeme, lakini pia kuna vitu nimejifunza vingi, nimepata cheti hapa, lakini kuna somo la testing lile limekuwa limenikumbusha vitu vingi sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tayari nilikuwa nimevisahau na kuna vingine nilikuwa nafanya lakini kumbe nilikuwa nafanya kimakosa. Kwa kuanzia sasa nitaenda nikarekebishe pale, itaniongezea credit hata kwa wateja wangu, nitaweza kuwasaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kuepusha pia hatari za moto moto ambao unasababishwa na umeme. Na mimi nitakuwa mwakilishi mzuri sana wa kampuni yenu na pia kusaidia mafundi wenzangu kwa ajili ya kuwaelimisha, kwa sababu tayari nimeshaona vitu mlivyo navyo ni vizuri. Semina kama hizi ni muhimu sana kwa mafundi kwa sababu zinasaidia kukumbushana mambo mengine, mambo mbalimbali. Kwa wakazi wa Nzega na maeneo jirani, sisi tupo pale Majengo Kariakoo. Pale ukifika tu kuna bango kidogo mkono wa kushoto karibia na duka la madawa. Tuko pale, ni mafundi tunajadili na masuala ya installation za umeme hizi industrial na domestic, lakini pia tunafunga electrical fence, CCTV camera, tuna install madishi na kila kitu. Kwa hiyo wanakaribishwa sana, hata kwa mtu ambaye anahitaji kujifunza sisi tunafundisha, kwa sababu mimi pia ni mwalimu, professional yangu pia ni mwalimu, nimesoma chuo cha walimu wa mafundi Morogoro. Sawa, kwa mtu ambaye anahitaji kunipata mimi ananipata kwa namba ya simu 0786 430 407 au kwa mtandao wa Voda 0769 20 98 48. Lakini pia hata akiingia Facebook ataona kazi zangu kwa majina ya Facebook natumia Joseph Paulo au Jose Umeme, taona kazi zangu nyingi tu ninazofanya.